Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Mseto Media, together everywhere.
Sasa usipojisema mapema, ukija ukichukua fomu mbele, umekosa yote.
Huu ni mwaka wa uchaguzi ambapo kwa taifa letu la Tanzania linaongozwa na viongozi wa aina mbili. Viongozi wa kwanza ni wale ambao wanachaguliwa na wananchi wakiwemo wabunge, madiwani na kadhalika. Lakini viongozi wa aina ya pili ni wale ambao ni wateule wa Mheshimiwa Rais, akiwemo mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, makatibu tawala na kadhalika. Sasa kufuatia hilo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametoa rai kwa wale viongozi ambao yeye ndio huwateua kuwakumbusha mapema kama watataka kugombea ili kupewa ridhaa na wananchi, wajiondoe ama wapeleke taarifa hizo mapema ili aweze kuwatoa na kuacha wasaidizi wao wakikaimu nafasi hizo, ili baadaye wanapotaka kuja kugombea wasiache serikali ikiwa ina viongozi ambao ni wateule wa rais. Rais Samia amesema kwa wale ambao watabadilika na kujitokeza kwenda kugombea kuomba kura kwa wananchi kipindi ambacho ni karibia kabisa na uchaguzi, basi huenda wakawa wamekosa vyote, yaani huenda wakajitoa kwenye uteule wakaenda kuomba ridhaa kwa wananchi na wakawa wamekosa vyote viwili na kubaki bila ajira. Rais Samia amesema hii kufuatia viongozi wengi kama vile wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuonyesha tayari nia ya kugombea ubunge, ambapo tunafahamu kiongozi anapokuwa mbunge ndio huweza kupata ridhaa ya rais kuwa waziri na kadhalika. Hapa tunaweza tukamwongelea Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, ambaye yeye tumeona wananchi na viongozi mbalimbali wakiwemo madiwani wa Arusha kumtaka kuchukua fomu ya ubunge akagombee jimbo hilo la Arusha mjini ambalo kwa sasa linaongozwa na Mrisho Gambo. Sasa kufuatia hili, watu wengi wamesema kama Rais Samia ameongea haya akimnyoshea kidole Paul Makonda. Tumsikize Rais Samia akiwapa kama tahadhari wateule wake juu ya kutaka nafasi ya kugombea kwa wananchi.
Mchango wa serikali za mitaa. Najua baadhi yenu mwaka huu mtarudi kwa wananchi kwenda kuomba ridhaa tena kwa wale ambao wamekaa kwa nafasi za wananchi, lakini najua pia kuna madedi wangu wakuu wa wilaya, sijui wa nani, ambao wanataka, wana hamu sana ya kurudi kwa wananchi. Nilimwambia katibu mkuu kiongozi, peleka sakula serikali za mitaa. Nadhani waziri mmeipata. Yoyote mwenye nia ya kugombea atuambie mapema, ili tumpandishe wa chini yake ashike ile nafasi. Hatutaki pale tayari fomu zinatoka, watu wote wanakimbia kwenda kuchukua fomu na mnatuacha serikali za mitaa hazina viongozi, hazina wasimamizi. Mnabakia kujaza watu ambao hawana experience. Lakini tukijua mapema tutatayarisha watu wa kujaza hizo nafasi, kuwapa miongozo, kuwafanyia mafunzo ili wawe tayari kukabiliana na uchaguzi. Sasa usipojisema mapema, ukija ukichukua fomu mbele, umekosa yote. Umekosa fomu, umekosa cheo, nafasi yako utaiacha. Ukituambia mapema umekwenda kujaribu, umeshindwa na wewe ni mzuri, tutakufikiria kurudi. Hukutuambia mapema, umekosa yote my dear. Umekosa yote. Kwa hiyo kajipimeni. Sitaki kuwaficha, kajipimeni. Hatutaki kufanya uchaguzi kwa kubahatisha. Tunataka kufanya uchaguzi tukiwa na watu makini kwenye field. Tukiwa na watu makini kwenye field. Kwa hiyo hilo nimesema ni waibie siri hapa hapa, kama ni siri leo imekuwa dhahiri jamani, ni hiyo. Kwa hiyo wale wanaotaka kuomba ridhaa tena, nawatakia kila la kheri, na tuombeeni sote, tuombeane kila la kheri.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.